Zogo la kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia liliangaziwa kwenye kikao maalum cha 38 kwa viongozi wa nchi za serikali wanachama wa shirika la kiserikali la maendeleo IGAD nchini Djibouti. Mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika Musa Faki alihimiza kukomeshwa mara moja kwa uhasama kati ya Kenya na Somalia, akisema nchi hizi mbili zina historia ndefu ya ujirani mwema na msimamo wa pamoja wa kuleta amani ya huduma katika eneo la Upembe wa Afrika.
Muungano wa Bara Afrika AU umetoa wito wa kusitishwa kwa mzozo baina ya Kenya na Somalia. Kwenye hotuba yake kwa marais na serikali wa halmashauri ya maendeleo IGAD huko Djibouti, mwenyekiti wa tume ya AU Musa Faki Mahamat alisema mzozo baina ya mataifa hayo mawili unatatiza umoja huo. Mahamat alitoa wito wa mashauriano kumaliza tofauti zilizopo, akisema Kenya na Somalia zina historia ya ujirani mwema, huku akitoa mfano ambako Kenya imechangia majeshi kwenye kikosi cha majeshi ya ulinzi cha AMISOM nchini Somalia. Mahamat aliangazia juhudi za Kenya kuhakikisha haki za kibinadamu na idadi kubwa ya wakimbizi wa Somalia waliopata hifadhi nchini Kenya.
I am convinced that the long-standing and strong links between the two countries and peoples can overcome the current challenges.
Nairobi na Mogadishu kwa sasa zimekuwa zikizozana kidiplomasia, hali ambayo imeifanya Somalia kukatiza uhusiano wake na Kenya kwa tuhuma kuwa Kenya inaingilia masuala ya ndani ya taifa hilo. Hata hivyo, Kenya imekanusha madai hayo. Yusuf Far, Darubini ya Channel 1.